Wanachama wa klabu ya Young Africans kuyazungumza mawili matatu. Kwema ndugu yangu.
Kwema, namshukuru Mungu. Karibu sana binti yangu, tuongee habari za michezo.
Shukrani sana bwana. Jana tumewatazama wekundu wa Msimbazi wakicheza na Singida Black Stars, lakini maneno mengi mchezo ule unahusishwa sana na Young Africans. Pengine nyie kama wananchi mnapokeaje haya malalamishi kwa upande wa pili ambao wanasema pale walikuwa wanacheza na Yanga B?
Hayo ndio maneno yao kila kukicha, lakini sisi hatuhusiki kabisa na ule mchezo wa jana. Singida ile ni mechi yao na wamecheza kwa uwezo mkubwa, isipokuwa kama Watanzania walivyoona namna refa alivyoshindwa kutafsiri sheria 17 za ule mchezo, kaja na matokeo yake. Na mimi nikwambie tu binti yangu wewe kwamba nawaambia wanachama na wapenzi wa Simba, yule refa asimkose chochote, maana jana kaamua kulibeba zigo lao. Penati mbili za wazi kabisa, lakini kaamua kuzikataa kwa matakwa yake yeye mwenyewe anavyojua bila kutafsiri zile sheria 17 za mpira.
Na wao kama wamejibu swala hili na kusema kwamba majibu tayari alishatoa Ali Shabani Kamwe. Ndiyo, wengi wanasema kwamba mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira, lakini Ali Shabani Kamwe, kama utakumbuka kauli yake kwamba alisema kuwa penati halali inayotokea inatolewa na refari, lakini jana kwa kuwa hakukuwa na penati, basi hakukuwa na penati, kwa maana tayari alikwisha kujibu Ali Shabani Kamwe.
Hapana, yale ni mazungumzo tu kazungumza kwa upande wake, lakini ukitafsiri sheria kwa mechi ile ya jana, penati zilikuwa za wazi kabisa, kwa sababu
Alihusianisha na lile goli la Selemani Mwalimu
goli la Selemani Mwalimu ni offside ya wazi kabisa, lile sio goli. Lensman alikuwa yuko sahihi kabisa, sio goli lile. Lakini jana refari ameamua kulibeba zigo la Simba kwa matakwa yake mwenyewe anavyojua. Matokeo kutoka nayo tangu nyumbani. Hakuwatendea haki kabisa Singida jana.
Kuwanyima penati.
Kuwanyima penati mbili za wazi ya kuwatendea haki kabisa kabisa Singida Big Star jana. Kwa hiyo sisi kama watazamaji wa ule mpira na tumeiangalia ile mechi na imeonyeshwa karibuni Afrika nzima umeona kwamba ile mechi Singida umeonewa wazi wazi na refari. Sasa tunasubiri masaa 72.
Kwamba unatamani kuona mwamuzi yule akifungiwa ama kupewa adhabu kali,
Yes. Yes, tunategemea hilo kwa sababu mechi imeonekana wazi kabisa na watu wameona na viongozi wameona wa TFF na bodi ya ligi. Kwa hiyo tunasubiri masaa 72 nini wataamua kwenye ile mechi.
lakini wanasimba wanajiuliza kwamba ni kwa nini Young Africans inapokuwa inacheza na Singida Black Stars kunakuwa hakuna zile hamasa. Ukiangalia mchezo dhidi ya Simba walikuwa wameahidiwa shilingi milioni 100 kama wakiwafunga Simba, lakini kwa nini hii haitokei kwa upande wa Young Africans?
Ndio maana nakwambia sisi hatuhusiki. Sisi hatuhusiki kabisa na mechi za Singida na mechi yoyote katika ligi. Sisi tuko kimpango wetu wenyewe kwa ubora wetu na timu zote tunazoziona. Sisi hatuhusiani. Pamoja wenyewe wanasema sisi Dodoma tunahusika. Sisi tunahusika na mechi zote kwa sababu Simba mwenyewe ni tawi letu. Tushamfunga mara 6 yule. Hilo tawi letu, wajua kabisa ni tawi letu. Mara 6 tushamfunga. Amna tukapata sare juzi tena baada ya sisi kucheza chini ya kiwango. Kwa hiyo huyu tunamsubiri kwa Mkapa pale, yeye mwenyeji atatujua kama hilo Simba si tawi letu.
Kwamba Simba ni tawi lenu.
Simba ndio tawi letu, lakini Singida sio tawi letu wala unasema, lakini sisi Simba tawi letu. Simba tawi letu.
Kwa maana sasa kwa mchezo uliotazama Singida walitoa kiwango bora zaidi kuliko walivyocheza na Young Africans.
Sana. Singida wamecheza mpira mkubwa sana jana. Ila refa ndio kwa
Na wakasema wamekuwa wakiwakazia Simba kuliko nyie.
Hapana, Singida ndio mpira wao ule. Singida ule ndio mpira wao kwa sababu kwanza wana wachezaji bora, wana wachezaji mahiri kuliko wa Simba. Umeelewa? Lakini refa jana kaja na matokeo yake kama ulivyoona, kaondoka na zigo lile la Simba kwa maamuzi yake mwenyewe, ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira.
Hii zana ya Young Africans kuhusianishwa na Singida, pengine Young Africans inatakiwa ikabiliane nalo kivipi, ama kuiweza kufuta ile zana ya kwamba Young Africans na Singida kitu kimoja? Hii zana inaweza kufutikaje?
Zana hii inafutika sisi kumgonga tu Simba, kila akiingia tunamgonga ili ajue na yeye tawi letu. Kila akiingia sisi tunamgonga. Ile tawi letu Simba si ndio tawi letu. Mimi kuniambia Simba tawi letu nakubali, lakini sio Singida. Na namsubiri hapo kwa Mkapa.
Mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 namsubiri hapo. Tukiwa hai mwezi wa 5 hapo namgonga. Hiyo ndio tawi letu. Yeye anaacha kujisema yeye mwenyewe kwamba mimi Yanga ndio mtu wangu, anamsema Singida. Sisi Simba ndio tawi letu, sio Singida.
Leo jioni mna mchezo dhidi ya Tanzania Prison.
Mchezo ambao ulitakiwa kuchezwa Tabora, lakini baadaye ratiba zikabadilika na mkapelekwa Dodoma. Nyinyi kama mashabiki pengine na kikosi, unatarajia kuwa ni mchezo wa aina gani baada ya hizi fukuto za kubadilishiwa uwanja? Ilikuwa ichezwe Mbeya, uwanja ukafungiwa, Tabora ikawa mbali, Young Africans wakakosa usafiri na hapo jana wakaondoka.
Sisi mechi ya leo tunayocheza hatuna wasiwasi, pamoja ni mechi ngumu. Mara nyingi Prison tukikutana nayo ni mechi ngumu, sio mechi rahisi, lakini kuhakikishia tu pointi tatu tunapata bila matatizo yoyote.
Pengine ugumu wa kupata pointi tatu unaweza ukawa maeneo gani?
Ugumu wa kupata pointi tatu, hakuna ugumu wowote kwa kikosi ambacho ninacho cha Yanga Afrika. Sina ugumu wowote kwa Tanzania Prison kupata pointi tatu. Idadi ya magoli tu sijui, lakini nakuhakikishia kuanzia mawili kuendelea namfunga Tanzania Prison bila matatizo yoyote, sababu nina kikosi bora. Na kikosi bora.
Tumekuwa tukishuhudia Young Africans ikipata magoli mengi sana kwenye hizi mechi za NBC Premier League. Pengine sasa kama wakiendeleza ule mwendelezo wake, tunaweza tukasikia mengine Tanzania Prison ikahusishwa na Yanga.
Tanzania Prison kuhusu na Yanga ipo. Mimi nakuhakikishia
Tumeona JKT Tanzania wamefungwa 5 pale KMC, wakaanza kuzungumza kwamba wamekuwa rahisi.
wale JKT walikuwa jeuri. Sasa mtu akiwa jeuri sio dawa yake ndio ile. Hata Simba alikuwa jeuri. Na ndio maana tunamsubiri tumfunge mara 7. Kwa hiyo huyu Prison huyu huwa anabishaga bishaga sana. Sasa tunamsubiri leo leo jioni pale.
Wanasema mmeogopa kwenda Tabora.
Sisi hatujaogopa kanuni. Sisi hatupangie nani bodi ya ligi. Ile kanuni tumepokea barua kwamba bana mechi Dodoma, tukaenda Dodoma na tulikuwa tayari kwenda kwa Tabora. Sisi kwa ubora wa kikosi chetu watupangie mechi kiwanja chochote tutapata matokeo. Hatuna wasiwasi wote.
Pengine unatamani mwalimu aingiaje kuwakabili Tanzania Prison?
Kikosi cha Yanga mimi naamini hakina mabadiliko sana, kwa sababu kila anayeingia pale Yanga ni yuko bora. Sisi hatuna wachezaji kwamba huyu asicheze huyu acheze. Sisi wachezaji wote tuliwasajili ni bora. Ukimweka Dube pale mbele anafunga, ukimweka mtu kama Depu anafunga, ukimweka Okero anafunga, sisi hata beki anafunga. Akipata nafasi hata beki anafunga. Na akashawahi kufanya hivyo zaidi ya mara moja mara mbili. Kwa hiyo hatuna wasiwasi sisi. Leo tunapata pointi tatu bila matatizo yoyote. Hilo sina wasiwasi.
Na goli nyingi.
Na goli nyingi tu za kutosha. Sina wasiwasi. Akijilegeza tu anakula tano. Akijilegeza tu leo Tanzania Prison anakula tano. Hii nakuthibitishia. Akikaza ndio itakuwa labda mbili au tatu. Hapo ndo kakaza akajitahidi.
Sasa kwa kumalizia, mzee wangu, tumeshuhudia Dickson Job ambaye wengi walimbeza kipindi anacheza na Simba pale Zanzibar, na wakasema kwamba alijiangusha makusudi ili kusudi kukwepa ile kazia ya Libasigwe. Jana tumeona amefanyiwa upasuaji South Africa. Pengine pengo la Dickson Job litaenda kuonekana ndani ya Young Africans kwenye safu ya ulinzi.
Huwezi kuliona pale pengo. Pengo la Job pale uzione kwa sababu yuko mwenyewe pale kapteni yuko bora kweli kweli. Achia ukubaka. Na kama unavyoona yao wamerudi, anaweza kucheza namba 2 bila matatizo yoyote au namba 4. Kwa hiyo hakuna matatizo yoyote pale kwenye backline ya Yanga Afrika. Tuna watu pale kupita mpaka kwa kibali, sio hivi hivi. Mpaka uombe kibali ndio unaweza ukapita pale kwenye backline ya Yanga. Tuko vizuri kweli kweli.
Neno la mwisho sasa kwa wananchi Young Africans kuelekea sasa katika mchezo huo dhidi ya Tanzania Prisons.
Neno la mwisho mwanangu, mimi nikwambie kwanza, leo tunachukua pointi 3 na Yanga bingwa 2026.
Shukrani sana.
Asante sana, karibu sana mwanangu.